Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Assalamu alaikum mtazamaji wa JaiOnlineTV popote pale ulipo, ukiwa unatufuatilia, ukiwa ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu mbalimbali. Na leo tunakukaribisha katika siku nyingine tena ambapo tupo maeneo ya Meli Nne Zantel. Tupo katika bekari ya Jumuiya Akhlaqul Islamia. Ndani ya bekari hii tutapata kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na shughuli zinazoendelea. Kiongoza nami mtangazaji wako Zufa Sultani Ali. Na kusihi ungana nasi mwanzo wa kipindi hichi hadi mwisho wa kipindi hiki.
Hii ni bekari yetu ya ambayo kama mnavyoona ni bekari ambayo ni ya kisasa. Tunachotumia hapa ni zaidi ni jiko letu ni la gesi, na mtaziona gesi zetu hizi hapa. Hii ni mitungi ya gesi ambayo inatumika katika kuiendesha bekari yetu hii, lakini tuna jiko hapa ambalo ni hili. Ili jiko uwezo wake ni kuchukua tray ya 9 kwa pamoja. Ni jiko la kisasa ambalo ni automatic gas oven. Hili ni jiko ambalo limetengenezwa special kwa kutumia gesi. Mitungi ya gesi ni hiyo kama mlivyoiona. Lakini sasa hivi teknolojia mpya ya mikate imekuwa sio kama ile ya zamani. Mkate hauchukui muda mrefu sana katika kutengeneza, isipokuwa kilichokuweko kuna mambo ambayo yanakuwa yanafanyika. Hapa mtaona tuna freezer ambayo hii freezer kazi yake ni kutuwekea barafu, barafu ambayo inatumika katika kuanza process ya kuponda mkate. Na barafu hiyo inakuwa inasaidia katika kufanya mkate usiumke mpaka pale ambapo utakuwa umeanza kupewa ruhusa na chef ambaye atakuwa alikuwa anaelewa kwa nini anatia barafu, ili mkate ule usianze kuumka mpaka pale atakapokuwa amemaliza. Ukisha kupata joto kidogo, ndio ile process ya kuumka itakuwa inaendelea. Kama tulivyosema hapa tuna raki hii ya kuwekea mikate ambayo kabla haijapikwa, na hapa inawekwa kusubiri iumke. Baada ya kusha kusubiri kuumka, ndio tena inaingizwa tena katika jiko hili kama mnavyoliona. Hii ni meza ambayo ni meza ya kazi, tunaita working table. Hapa ndipo ambapo panakuwa panakatwa unga ule ambao ulikwisha kupondwa kutokana na mashine hii hapa, ambayo mashine hii kazi yake ni kuponda. Uwezo wa mashine hii unaweza kuponda unga mpaka kilo 25 kwa pamoja. Na tuna mizani ambayo hii inatumika kwa ajili ya kupimia, na hii ni mizani ambayo inatuwekea kipimo ambacho tunaamua, kwa mfano kile tunachotaka kukipima, basi hii ni mizani ambayo inatupa kile ambacho tulichokuwa tumekikusudia kukifanya kiwe sawa sawa na chenziwe. Kwa hivyo baada ya hapa tukimaliza, tuna sehemu ambayo mkate ukisha kuokwa, unaingia katika hii hapa. Kama unavyoona vibati vimeshamaliza, kwa hivyo mikate imeshatolewa. Alafu hiyo hapo ni kwa ajili ya kwamba kuweka mikate ambayo tayari imeshamaliza kupikwa.
Kwa majina naitwa Hedius Prudence. Kwa hapa nipo katika bekari kama mpishi. Kama hapa kwa kuwa bekari yetu mpya ndo tunaanza kupika, hatujaanza kupika kutumia kilo nyingi, tunatumia kilo 6 tu. Kilo 6 ambazo tukiweka chumvi tunaweka gramu 45. Pia tunaweka amira ambayo hapa ipo. Amira tunaweka 80. Pia tunaweka mafuta kama kilainishi cha unga. Tunaweka sukari kama sukari kidogo kwa ajili ya kubadilisha ile rangi ya mkate wenyewe. Hii tunaweka margarine kwa ajili ya ladha na kufanya mkate we mzuri mzuri.
Kama hapa ukishamaliza tunatia kwenye mashine yetu hapo. Mashine inaponda unga kwa dakika 30 kwenda mpaka 35 kulingana na spidi uliyoweka kwenye mashine. Ukishamaliza hapo tunatoa unga wetu humo uliopondwa vizuri, tunaweka hapa mezani, tunakuwa tunapima kulingana na hiki kifaa kinavyobeba. Sasa kama hiki kinabeba gramu 110. Gramu 110 tunakatakata gramu 110 ndo tunaponda unga wetu, tunaweka hapo, tunausubiria mpaka upande juu. Ukishapanda juu unaangalia kibati kinakuwa kimeamka kidogo, ndo unachoma kwa dakika 14.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika bekari yetu hii, bekari ambayo inasimamiwa na jumuiya ya JAI, Jamiatul Akhlaq Islam, kwa ufupi tunaita kama ni JAI. Bekari hii ni msaada ambao tumepewa na ndugu zetu kutoka Oman. Hawa wametusaidia sisi ili tuweze kutumia bekari hii kwa ajili ya kuweza kupata chochote kwa ajili ya kuendeleza kazi zetu za JAI. Bekari hii ina muda mfupi tu toka imefunguliwa, hivi sasa ina kama wiki mbili tu. Na katika ufunguaji huu bekari hii iko hapa katika mtaa wa Fuoni ambao wanaita Makaburini, au kwa jina jingine karibu na Kipogo Shirazi. Hili ni jengo ambalo tumekodi sisi kwa muda wa mwaka mzima, na sasa hivi tumeanza hii operation ya kufanya mikate, na tunatarajia tu baada ya muda sio mrefu basi production itakuwa kubwa. Tunatarajia sana wale ambao wanaangalia klipu hii, basi hapa kuna bidhaa ambayo ni nzuri na mashuhuda kama mtawakuta wale ambao wamekwisha kununua mikate watakuelezeni ladha bora ambayo inapatikana katika mkate huu ambao unafanywa hapa. Na kwa jengine zaidi tunaweza kusema huu ni mkate wenye kiwango. Walillahi alhamdu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mtazamaji, na hadi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Nikumbushe tu kwamba leo tulikuwepo katika bekari ya Jumuiya Akhlaqul Islamia, ipo maeneo ya Meline Zantel. Ndani ya bekari hii nadhani umeweza kujifundisha mambo mbalimbali kuhusiana na mapishi ambayo yanaendelea katika bekari hii. Na kusihi endelea kutazama vipindi vyetu vizuri vinavyoendelea hapa JaiOnlineTV. Ni mimi mtangazaji wako Zufa Sultani Ali. JaiOnlineTV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.